Baina ya dua ya muombaji na baina yake yeye Allah. Tunapomwomba Allah, Allah anajibu dua zetu. Sasa khutba ya leo, limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu dua zetu na hazijibiwi? Na Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeeni mimi nitawajibu dua zenu. Hapo kuna tatizo gani? Kama Allah tayari ameshatoa go ahead, ashatoa ruksa, tatizo lolote, shida zozote, sisi tumuombe yeye. Lakini tuko na matatizo jamani, kila tunapomuomba yeye Mwenyezi Mungu, basi wengine wanasubiri mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, lakini Mwenyezi Mungu bado hajajibu dua zetu. Limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu dua zetu na hazijibiwi? Kwa hivyo isma'u wa'u wahfadhu wala tansau, tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau utakachokisema. Airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, tegeni masikio musikilize vizuri, niazime masikio yenu na mioyo yenu, kile nitakachokisema na muweze kukihifadhi. Awalan, jambo la kwanza kabisa, marra Ibrahimu ibn Adham bisuqi al-Basra, alipita mwanachuoni anaitwa Ibrahim ibn Adham katika soko la Basra. Kama vile hapa Kisauni tuko na Kongowea sokoni, basi pale Kongowea apite mwanachuoni. Sasa Basra pia alipita mwanachuoni kwenye soko, watu walikuwa wanauza na wengine wanafanya shopping, wengine wananunua. Ibrahimu alipopita, watu walipojua yule bwana ni mwanachuoni, faijtamaa nnasu lahu faqalu, watu walimwendea mbio, wakaenda wakamkusanyikia kikosi kizima, na huku wanamuuliza. Kabla ya kumuuliza wakamwita, ya aba Ishaqa, ewe baba wa Ishaqa. Ina maana Ibrahimu huyu tunayemzungumzia hapa sasa hivi ni Ibrahimu ambaye alikuwa na mwanawe anaitwa Ishaq. Kama vile wewe uwe na mtoto wako aitwe Salim, badala ya watu kukuita jina lako wakuite ewe baba Salimu, ewe baba Ali, wakuite jina la mwanao, ewe baba kifulani. Sasa wakamwita ya aba Ishaqa, ewe baba wa Ishaqa. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu amesema niombeeni nitawajibu dua zenu. Wakawa wale watu wa Basra wanamuuliza mwanachuoni yule, wanamuuliza nini? Wanasema wa nahnu nad'uhu fala yustajabu lana, na sisi hapa mnapotuona ni watu wa Basra tunamuomba yeye Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hajibu dua zetu. Limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu dua zetu na azijibu? Kwa hivyo Ibrahim mwanachuoni huyu akawaelekea watu wa Basra, kisha akawaambia, ya ahlal Basra, enyi watu wa Basra, matat qulubukum fi ashra, nyoyo zenu zimekufa katika masala 10. Sasa na mimi nitawaelekea watu wa Kisauni niwaambie, enyi watu wa Kisauni, matat qulubuna fi ashra, nyoyo zetu sisi zimekufa katika masala 10. Kuna mambo 10 ambayo hatushikamani nayo, hatuyafuati, ndio inakuwa ni sababu ya kutojibiwa dua zetu. Haya mambo 10 kama tutakuwa tunayo, basi kila siku tutasema rabbana atina fid dunya hasanatan, tutamwomba Mwenyezi Mungu atupatie mambo mazuri hapa duniani, wa fil akhirati hasanatan, na huko mbinguni pia atupatie mambo mazuri. Tutataka mambo mazuri jamani. Kuwa na mke mzuri ni kitu kizuri, kuwa na nyumba nzuri ni kitu kizuri, kuwa na afya nzuri ni kitu kizuri, kupata mtoto mzuri ni kitu kizuri. Haya yote ni mazuri. Sasa tutaomba kila siku dua mbalimbali nzuri nzuri, lakini tutaona bado mbona Mwenyezi Mungu hajajibu dua zetu. Kuna watu wameoa, wamekaa kwenye ndoa miaka 5, miaka 7, miaka 10 hawajapata watoto. Hivi mnataka kuniambia hawajawahi kuketi siku moja wakamwambia Mwenyezi Mungu tunaomba mtoto mwema? Naam, washawahi. Na kupata mtoto ni baada ya mwaka ama miezi 9, lakini mbona imekaa miezi 7, miaka 7, miaka 10 bado hawajapata? Kwa nini inakuwa hivyo? Ima ni sababu zingine Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe, lakini tunamuomba yeye kwa sababu Allah mwenyewe ameshasema ud'uni, niombe.
Mimi astajib lakum, nitawajibu. Akawaambia watu wa Basra Ibrahimu ibn Adham, matat qulubukum fi ashra, nyoyo zenu zimekufa katika masala 10. Kuna mambo 10 ambayo hamshikamani nayo, inakuwa ni sababu ya kutojibiwa dua zenu. Akawaambia alkhaslatu alula, jambo la kwanza, araftumullah wa lam tuaddu haqqahu, munamjua Allah lakini hamutaki kumpatia haki yake. Allah mnajua, hata mtoto ukimuuliza Mungu yuko, anakuambia Mungu yupo. Ukimuuliza mwenzako rafiki yako Allah yupo, anakuambia yupo. Mungu yuko wapi? Atakwambia Mungu yuko juu. Je, haki yake unampatia? Wama haki lahu, haki ya Allah ni ipi? Haki ya Allah amesema mwenyewe katika Qur'an, katika sura ya 51 ya 56 anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa hivyo haki ya Allah ni kumwabudu Allah peke yake pasina kumshirikisha Allah na chochote. Leo kuna watu wanamwabudu Allah na huku wanafanya shirki ndani yake. Unakuja msikitini unasema Allahu Akbar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako ya Allah tunakuabudu na kwako ya Allah tunaomba au tunataka msaada, ilhali kiunoni uko na hirizi. Kalla wa alfu la, huwa ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. Juisi ni kinywaji chenye ladha, lakini ukichukua juisi kisha ukaweka najisi kidogo ukampatia ndugu yako, hebu chukua kunywa, hatokunywa. Juisi ni nyingi kwenye glasi na ni tamu, lakini umeweka najisi kidogo, umeiharibu juisi yote. Kwa hivyo kama ni Allah, mwabudu Allah peke yake, mtegemee Allah peke yake pasina kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Aliulizwa Sayyidina Abu Bakar, ya Abu Bakar, bima arafta rabbuk, vipi umemtambua Mola wako? Anasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemtambua Mola wangu kwa kuweni Mola wangu, lau asingelikuwa Mola wangu nisingelimjua Mola wangu. Hawa walimjua Allah na wakamtambua Allah mpaka wa leo tukiwataja tunawaombea dua, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtu fulani. Tunawataja kwa wema, kwa sababu mbali na kumjua Allah walifanya matendo ya Allah. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumpatia haki yake Allah. Na ukisikia ibada, ibada sio swala peke yake, ibada sio funga peke yake, bali ibada ni kila ambacho Mwenyezi Mungu kakiamrisha na kakuridhia ni ibada. Kwa hivyo hata kuchinja pia, kuchinja kwa ajili ya Mungu pia ni ibada. Kwa hivyo ukifunga pia kwa ajili ya Mungu pia ni ibada. Maana mbali ya mwezi mtukufu Ramadhani, Ramadhani alhamdulillah imeisha, kuna watu wanaendelea na ibada za sunna, kwa hivyo bado wanafunga. Ukifunga kwa ajili ya Allah pia bado ni ibada. Jambo la kwanza linalofanya dua zetu kutojibiwa, araftumullah wa lam tuhaddu haqqahu, munamjua Allah lakini hamutaki kumpatia haki yake. Wathani, jambo la pili linalofanya dua zetu kutojibiwa, addatum hubba rasulillah wa taraktum sunnata, munadai ya kwamba mna mapenzi ya mtume lakini nyendo zake, tabia zake hamtaki kufuata. Angalia kwa mfano wa akhlaq. Leo sote tutasema Waislamu tuwapenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni vizuri kumpenda mtume. Yatakiwa umpende mtume zaidi unavyompenda mkeo, zaidi unavyompenda baba yako na mama yako, na kufuata tabia zake. Hebu angalia tabia zetu leo, subhanallah, akhlaq, tabia ya mtume, na uangalie na tabia yako mimi na wewe. Leo katika mujtamaa wetu wa Kiislamu watu wengi wanatuchafua sisi Waislamu kwa sababu ya tabia zetu. Kwa sababu ya tabia zetu ndio maana baadhi ya wasiokuwa Waislamu wanausema vibaya Uislamu. Oh, Waislamu ni kadha kadha. Oh, Waislamu wako hivi na hivi. Oh, Waislamu, angalia tabia zetu. Angalia wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume tabia yake peke yake ilikuwa inaweza kumsilimisha mtu, mtu akaacha ukafiri, mtu akaacha dini nyinginezo za kuabudu masanamu na kumfuata Mtume kwa sababu ya tabia yake peke yake bila hata kusema lolote. Leo sisi hawa majirani zetu wasiokuwa Waislamu leo mpaka tuwahubirie, mpaka tuwapate maneno matamu kama anavyosema Mungu ya kwamba tuwalinganie kwa njia nzuri. Lakini mbona tabia zetu tusibadilike tukawa na tabia nzuri? Hawa majirani zetu wakasema, angalia mtu fulani tabia yake nzuri, mimi natamani niwe kama yeye. Huenda asisemi nataka niwe Muislamu kama yeye, lakini huenda akasema natamani niwe kama yeye, akasilimu kwa sababu ya tabia yako. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kulikuwa na mtu mmoja wa Kiyahudi alikuwa anapenda sana kuweka uchafu kwenye njia ambayo Bwana Mtume alikuwa anapita. Kila mtume akipita anamwekea uchafu, anamwekea miba na uchafu mbalimbali. Sasa kila mtume akipita yeye huondoa ule uchafu mirara wa tikrara, mara kwa mara mtume alikuwa anafanya hivyo, anaondoa uchafu, anapita kila saa anaondoa. Yani yule anafanya hivyo ili kumuudhi tu Bwana Mtume, mara kwa mara anafanywa hivyo. Siku moja akaona ule uchafu hakuna, yeye mtume akauliza, yule ambaye hupenda kuniwekea uchafu hapa yuko wapi? Basi katika hali ya kuuliza uliza, akaambiwa yule hupenda kuwekea uchafu hapa ni mgonjwa. Leo ingelikuwa mimi na wewe leo tungesemaje? Afadhali afe, tungemlaani na dua mbalimbali, tungefurahi raha kabisa. Lakini Bwana Mtume baada ya kusikia hivyo akaamua kwenda nyumbani kwenda kumtembelea. Angalia tabia hii, tuangalie na sisi na tabia zetu leo. Alienda mpaka nyumbani, akaenda kumtembelea, akamjulia hali yake vipi, yuaendeleaje. Lakini mwisho naye Mtume akamnasihi, akamwambia aslim, basi silimu. Waonaje kwa Muislamu? Wakati Mtume anazungumza maneno hayo, anazungumza akiwa na raha, anazungumza kwa utaratibu, kwa unyenyekevu vizuri. Kwa maneno yake na tabia yake Mtume, yule kijana fanadhara ila abuhu, yeye alifanyaje? Yeye alimtazama baba yake. Wakati anaambiwa silimu, alionyesha ishara kwa baba yake, yani wasemaje? Wasikia huyu mtu wasemaje? Sasa wasemaje baba, nimfuate? Basi yule baba akamwambia ati Abul Qasim, wewe mtii. Alikuwa anapenda kumuita Abul Qasim, akamwambia wewe mtii Abul Qasim, yani bemana mfuate, msilimu. Akasilimu. Bwana Mtume ameondoka katika ile nyumba, anamshukuru Allah kwa kuweza kumuongoza kijana kama yule, akasilimu. Leo sisi wangapi tunasilimisha watu kwa sababu ya tabia zetu? Leo wacha kusilimu, asisilimu, lakini angalau waseme fulani jirani yangu Bwana Hassan, tabia yake nzuri mno. Maanake ziko haki za jirani. Naam, kuna haki za jirani tatu, kama ni nduguyo tena Muislamu. Kuna haki za jirani mbili, kama ni Muislamu na si nduguyo, na kuna haki ya jirani moja, hata kama mtu si Muislamu na jirani yako. Leo tunaweza kuwabadilisha majirani zetu kwa tabia zetu? Tunaweza? Hatuliwezi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na nasihi nafsi yangu na kunasihini, moja katika sababu zinazofanya kutojibiwa dua zetu ni kwa sababu twadai twampenda Mtume, lakini tabia zetu ni mbaya, twaharibu tabia zetu, hatutaki kufuata nendo za Bwana Mtume. Angalia, siku moja Mtume alikaa msikitini pamoja na maswahaba, akaja mtu ambaye si Muislamu, akaja mtu ambaye si Muislamu akafanya haja ndogo ndani ya msikiti. Masahaba wana haraka kutaka kumpiga na hasira. Mtume akamwambia la, fanyeni subra, subirini, mwache amalize. Wakati anaondoka akamwambia masahaba, futeni. Angalia hikma ya Bwana Mtume kwanza, kwa sababu ingelikuwa sisi, mimi nakumbuka kama miezi kadhaa nyuma hapa pa Mombasa kuna klipu ya baadhi ya ndugu zetu Waislamu walimrekodi mtu ambaye alifanya haja ndogo maeneo ya kutawadha, maeneo ya kutawadha kama kule aliingia mtu maskini, haya akafanya haja zake, si sawa, akafanya haja zake. Wao Waislamu wakachukua kamera wakaanza kumrekodi na huko wanarusha kwenye TikTok, wanarusha kwenye YouTube, mwangalieni huyu yuwakojoa hapa hivi na hivi hivi na hivi, ikawa ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo hayo yatokea, lakini wa Mtume, wakati wa Mtume alikojoa ndani haswa. Lao wale masahaba wangetaka kumpiga na kumfukuza, basi pale alipokuwa anakojoa angeendelea kukimbia na huku ni cha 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 cha, angerusha rusha kila mahali, msikiti mzima ungeoshwa. Lakini angalia hikma ya Mtume, mwacheni kwanza. Kwa hivyo walifuta pale pale. Yule bwana wakati ameachwa hakupigwa, hakutukanwa, hakufanywa lolote, wala hakuambiwa we. Amefika mlangoni akawa anajiuliza, huyu ni mtu wa namna gani? Nimefanya uharibifu mbele ya wafuasi wake na wao wako wengi, ana jeshi lake, lakini hakunifanya lolote. Huyu mtu si mtu wa kawaida. Alirudi mbele ya Bwana Mtume akashahadia, akapiga shahada na akakubali kuwa Muislamu kwa sababu ya tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukibadilisha tabia zetu, hawa majirani zetu tusiende mbali, kila mmoja anaishi na jirani yake. Hawa majirani zetu kwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, tukibadilisha tabia zetu, Basi wanaweza wengi wao wakawa kama sisi kwa sababu ya tabia zetu peke yake. Jambo la tatu linalofanya ambalo kwamba dua zetu kutojibiwa, Ibrahimu ibn Adham aliwaambia watu wa Basra, qara'atumul Qur'an walam ta'malu bi, mnaisoma Qur'an lakini hamna mazingatio, hamuifanyii kazi. Msikilize Allah anasemaje. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, afala yatadabbaruna alquran, hivi je hawa wanadamu hawana mazingatio juu ya hii Qur'an? Inaonekana Qur'an inaposoma lazima uzingatie. Walau kana min indi ghairi llah, na lau Qur'an ingelikuwa imetoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, bila shaka mngelikuta ndani yake kuna mgongano, mngekuta ndani yake kuna makosa makosa. Leo Qur'an hatuifanyii kazi. Kwa mfano, tushaketi siku moja tukasema, tukasoma wal asri, Mwenyezi Mungu anaapa kipindi cha alasiri. Kwa nini aape kipindi cha alasiri? Tena akasema innal insana la fi khusri, hakika ya mwanadamu yuko kwenye hasara. Hao tunaosoma Qur'ani ndio wanadamu. Ushasoma Qur'ani, hii Mwenyezi Mungu anasema sisi wanadamu tuko kwenye hasara. Hebu tuendelee tena, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasau bilhaqi wa tawasau bisabri. Kumbe lazima tushikamane na mambo manne. Haya mambo manne tutakosa kuwa kwenye hasara. Kwa hivyo tukisoma Qur'ani lazima tuwe na mazingatio ndani ya Qur'an, tuifanyie kazi Qur'an. Lakini tukiisoma peke yake kisha hatuifanyii kazi, tutakuwa na hasara. Kila siku tutasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kila siku tutamwomba Mwenyezi Mungu dua mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu hatojibu dua zetu. Jambo la nne, kwa sababu mambo ni 10, tumesema Ibrahim ibn Adhama aliwaambia watu wa Basra kwamba matat qulubukum fi ashra, nyoyo zenu zimekufa katika masala 10. Katika haya mambo makumi, jambo la nne ambalo linafanya dua zetu kutojibiwa, anasema addatum, anasema mnadai ya kwamba mauti yapo, lakini hamjajiandaa na mauti. Qultum innal mauta haqqun falam tasta'iddu lahu, mnadai ya kwamba mauti yapo, lakini hamna istidad, hamna maandalizi ya kufa. Hivi kumepambauka, imefika Ijumaa sasa hivi tunaenda kusali, lakini kila mmoja anajua Jumamosi itafika, itafika kesho. Alhamdulillah, Allah tupe uhai huo tuione siku ya kesho. Tunakaa tunasema Jumapili tutaiona, lakini eleweni, mimi nakumbuka miaka nyuma pale feri, kuna watu walivuka feri, ikatokezea gari moja kutoka Tanzania nchi jirani, ikafeli breki, ikakata breki, ikatoka ikawakanyaga baadhi ya watu. Wajinga wenzetu wenye simu za smartphone wakawa wanapiga picha wakati wenzao wanatoka roho, damu zinaruka, wanakufa, wanasema mwangalie yule anakufa. Hakuna hata mtu mmoja katika wale waliandika barua, Mwenyezi Mungu nichukue, hakuna. Ghafla juzi juzi nimeangalia kwenye simu yangu, nimeona watu sijui ni nchi gani, watu wako kwenye traffic lights, magari yako kwenye traffic light, ikatoka lori moja ambayo lori hiyo ni kubwa kabisa, ikapiga kona kidogo tu, ikaenda ikalalia gari moja. Huyo mtu akawa sasa yatolewa kwenye maTikTok kila mahali, ameshafariki. Yani ghafla hapo hapo mtu anaondoka. Inna Allaha inda ilm, anasema Mwenyezi Mungu kuna mambo matano si hatujui, Allah peke yake anajua. Mwenyezi Mungu anajua sisi tutakufa wapi, roho itatoka wapi, sisi hatujui, sisi hatujui. Na ndio maana yauman ma, siku moja, jaa malakul maut ala surati al-insan, alifika malakul maut mbele ya Nabii Suleiman katika maumbile ya mwanadamu, akawa anazungumza na Nabii Suleiman, lakini macho yake anamtizama nani? Anamtizama waziri wa Nabii Suleiman. Tena imanu nadra ala wajhi bidika, anamtolea macho makali kwenye uso wake, mpaka waziri wa Nabii Suleiman anaingia hofu, nani huyu amekuja hapa ananitizama sana? Alipoondoka malakul maut, waziri anamuuliza Nabii Suleiman, ya Suleiman, ewe Suleiman, man hadha alladhi kana ma'ak, nani huyu alikuwa na wewe hapa? Nabii Suleiman akamwambia, innahu malakul maut, huyu ndiye malakul maut mwenye kutoa roho za watu. Pale pale akamwambia, ana akhaf, mimi naogopa, lam akun ajlis ala makani jaa fihi malakul maut, siwezi mimi kuketi mahali ambapo amekuja malakul maut, naogopa kufa mimi. Basi Nabii Suleiman akaamrisha upepo, busati lile la mbao likambeba waziri wake, akapelekwa sehemu nyingine, akapelekwa India. Alipofika India, malakul maut Alirudi mara ya pili mbele ya Nabii Suleiman, akaulizwa, kwa nini wewe ulipokuja hapo ulidumu sana kumtizama waziri wangu? Akamwambia, naam, lakad ba'athani Allahu ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu amenituma akaniambia, idhhab, nenda, waqbid ruha waziri Suleiman fi jazirati al-Indi, nenda kachukue roho ya waziri wa Suleiman India, kachukue roho yake India, huyo waziri atakufa India. Wa ana indama jitu, lakini mimi nilipofika hapa kwako, hapa ni Palestine, raaituhu amamak, nimemkuta mbele yako. Sasa nilikuwa nazungumza na wewe Nabii Suleiman, lakini macho yangu yanamtizama yeye kumuuliza, utafika saa ngapi India wewe nichukue roho yako? Kule kumtizama sana, aliingia hofu yeye mwenyewe akajipeleka huko India. Ndio maana anasema falamma dhahabtu hunaka, lakini pindi nilipoenda huko India, wajadtuhu yantadhiruni hunak, ndio mwanzo nilimkuta ananisubiri mimi huko. Fakabadtu ruhahu, nikachukua roho yake. Salim ya Allah, roho zetu hatujui tutakufa sehemu gani, hatujui. Fala tajabu min ahadin hatta tandhuru bima yuqda au yuhkamu alayhi, usistaajabu na mtu matendo yake sasa hivi anaweza badilika. Angalia husnul khatima, angalia mwisho mwema. Nakumbuka kule Tanzania, Dar es Salaam, yuko bwana mmoja msikiti mmoja wa Kadiria, alikuwa teja, lakini ndugu zetu wale, ndugu zetu wa tablighi wale kutoka siku 3 40, mashallah, walimlingania ghafla ghafla, vijana sisi tunasema zari, wakamchukua kutoka toka naye, mashallah, akabadilika. Na alikuwa ni mtu akificha upanga akikuweka shingoni unatoa mpaka nauli, lakini mwisho kule kubadilika ndio ikawa hivyo hivyo na ikaendelea. Sasa hivi anaadhini msikitini, alhamdulillah. Hata wacha huko, hata Likoni pia hapa msikiti wa Shell Beach kule, mwadhini pale mashallah kabadilika. Kwa hivyo watu hubadilika ndugu zangu, na kuna wengine tutawaona kila siku anafanya amali nzuri nzuri, kisha mwisho anakuja anafanya amali mbaya mbaya, mwisho anakufa, ilhali hata shahada hakuweza kuitamka na kufa vibaya mbaya. Allah situjalie miongoni mwa hawa. Kwa hivyo tunasema, tunadai ya kwamba mauti yapo, lakini hatujajiandaa na kufa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya mbili katika suratu Maryam, sura ya 19 aya 56 na aya 57, anatuelezea kisa cha Nabii Idris. Anasema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Mtajeni Nabii Idris katika Qur'an, yeye alikuwa ni nabii wa kuzungumza maneno ya ukweli. Tena Allah anasema warafa'nahu makanan aliyya, tulimnyanyua Nabii Idris sehemu ya juu. Kaifa wasala Idris ila makani ali walimadha rufi'a ila dhalika almakan, alifikaje fikaje Nabii Idris sehemu hiyo ya juu? Mungu anasema alimnyanyua Idris sehemu ya juu, alifikaje fikaje? Nabii Idris yeye alikuwa na rafiki yake malaika, alikuwa na rafiki yake malaika, na hii si ajabu. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rafiki tena mwalimu malaika, ambaye ni nani? Ni malaika Jibril alayhi salatu wasallam. Malaika Jibril yeye alikuwa ni mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena rafiki yake. Rafiki huyu wa Nabii Idris alikuwa anampatia habari za mbinguni. Akija kwa Nabii Idris, naye Idris anampatia habari za duniani, na mara nyingine humbeba akamtembeza. Siku moja alimwambia, basi jiandae na kuja kukuchukua wewe nikupeleke safari ya kwenda mbinguni, ukatembee mbinguni. Wewe unaendaje safari ya kwenda mbinguni? Kwa mfano tu rafiki yako aje Kisauni akwambia, bana, mimi ndio nishakuja hivi kutoka Amerika, baada ya wiki mbili mimi na wewe tuondoka Amerika bwana, tutafanya kazi kule. Basi wiki mbili zote hizo shawaambia kila mmoja, jamani, mimi nishaukata mimi. Kumbe maskini ukipanda ndege ndio unaenda kufa, ndio ilikuwa ni mwisho wako. Sasa Nabii Idris anakuja kuchukuliwa, na hili usione ajabu. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na malaika akaambiwa, inna rabbaka yad'uka, hakika Mola wako anakuita. Kisa cha Isra wal Mi'raj. Yeye lakini mtume aliletewa farasi Buraq, kalimatun mushtaqatun min albarq, ni neno ambalo kwamba linatokamana na neno barq, yani umeme, thunderstorm. Unaonaje jinsi umeme ukiwaka unavyoenda, unaenda spidi sana. Sasa farasi huyu akisimama, macho yake mahali anapotizama ndipo anapotua. Alikuwa na mwendo wa kasi, ndio maana akaitwa Buraq. Sasa mtume alimpanda. Kwa hivyo Idris naye akaja akachukuliwa na rafiki yake malaika.
Wakatangulia mpaka mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza pale wakabisha hodi. Hodi, na hii ndivyo ilivyo. Tazama kitabu kimoja kinaitwa Kitabu Ruh na chengine kinaitwa Ar-Ruh, lakini Ar-Ruh ni kizuri zaidi, kinazungumzia masala ya roho, jinsi malakul maut anapochukua roho za watu zinapotoka, ni vitu kama hivyo. Utaona inapotolewa roho ya mja mzuri itafunguliwa mbingu ya kwanza baada ya kubisha hodi, mbingu ya pili mpaka mbingu ya saba itapata radhi za Allah, kisha inarudi inakaa pembeni na angalia jinsi mwili wake unaofanywa na wanadamu. Lakini roho ya mja mbaya, Allah situjalie miongoni mwa hao, inapotolewa haitafunguliwa mbingu ya kwanza, itakuwa inatangatanga hapa na pale, kisha mwisho inarudi inakaa pembeni. Kwa hivyo ndivyo atakana, piga hodi hodi, kisha ukiulizwa nani wewe, man anta, taja jina lako. Na hata ukienda kwa ndugu yako, jirani yako, ukibisha hodi, ukiulizwa nani, usiseme mimi hapa. Sasa wewe ukisema mimi hapa, akija wa pili akisema mimi hapa, watatu mimi hapa, hawa akina mimi hapa ni wangapi? Unatakiwa utaje jina Muhammad Abdul Karim. Mtu wa ndani ndio ajua, la, kumbe ni Muhammad Abdul Karim yuko pale mlangoni, ufunguliwe mlango. Kwa hivyo akabisha hodi, na hii pia kwa mtume ilitokea. Man anta, nani? Akasema Muhammad wa ma'u Jibril. Akaambiwa marhaba ibn Salih wa bin Nabii Salih, karibu mtoto mzuri, karibu nabii mwema. Bwana mtume akaingia. Kwa hivyo Idris akafunguliwa mbingu ya kwanza, wakaenda mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne. Walitulia pale kwenye mbingu ya nne, Nabii Idris na malaika rafiki yake. Kwa nini walitulia? Kwa sababu malaika rafiki yake alikutana na malaika mwingine mwenye sifa zifuatazo: anafanya watoto kuwa mayatima, anafanya wanawake kuwa wajane. Kwa hivyo malaika huyu akawa anazungumza na malakul maut. Katika mazungumzo yao pale pale wakasema bil munasaba, yani by the way, aina Idris, Idris yuko wapi? Maanake ni rafiki yako wewe. Naye akamwambia kwa nini wataka kujua habari za Nabii Idris? Akanambia naam, lakad ba'athani Allahu ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu amenituma akaniambia, idhhab, nenda, waqbid ruha waziri Idris, waqbid ruh, anasema waqbid ruh, nenda kachukue roho ya Nabii Idris fi samai rabi'a, nenda kachukue roho ya Nabii Idris katika mbingu ya nne. Sasa anasema ajaban, hili ni jambo la ajabu kwa sababu Idris ni mwanadamu na Idris anaishi wapi? Duniani. Atafika saa ngapi Idris? Akamwambia hadha Idris, Idris huyu hapa nimekuja naye. Fakabadtu ruhahu, akachukua roho yake. Salim ya Allah, roho zetu hatujui tutakufa siku gani. Usistaajabu na mtu matendo yake, angalia husnul khatim, angalia mwisho mwema. Inshallah tumetaja kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu dua zetu na azijibiwe, muda umetuacha. Tumetaja mambo manne peke yake, mambo mengine tutataja kwenye khutba inshallah kwa Kiarabu, lakini pia ukiyataka zaidi yuko kwenye YouTube. Nafikiri kuna baadhi ya misikiti tuliweza kuzungumza tukarekodi yale mambo 10, utayaona Kiarabu na Kiswahili, utapata tafsiri yake vizuri inshallah. Hatuwezi kuyaeleza yote kulingana na muda na kuyatafsiri yote. Ziko sababu 10 kwa nini dua zetu hazijibiwi. Matat qulubuna fi ashra, mioyo zetu zimekufa katika masala 10. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inshallah pia tuombeni baada ya sala, tufanyeni haraka, tutaombeni kwa muda mchache inshallah, tuzungumze yaliyo bora zaidi inshallah, kisha inshallah tufanye dua kwa pamoja tuweze kutawanyika. Fajtama'a an-nasu lahu faqalu ya aba Ishaq qala Allahu ta'ala ud'uni astajib lakum wa nahnu nad'uhu fala yustajabu lana faqala ya ahla al-Basra matat qulubukum fi ashra. Al-khasla al-ula araftum Allah falam tuaddu haqqahu. Thaniyan qara'tum al-Qur'an wa lam ta'malu bihi. Thalithan ad'atum hubba rasulillah wa taraktum sunnataha. Rabi'an qultum anna al-mauta haqqun wa lam tasta'iddu lahu. Khamisan akaltum ni'mata rabbikum wa lam tashkuru laha. Sadisan qultum anna ash-shaytana aduwwun lakum wafaqtumuhu. Sabi'an ad'atum dukhul al-jannata wa la ta'maluna laha. Thaminan ad'atum najata min an-nar wa ramaytum fiha anfusakum. Tasi'an ashghaltum bi'uyubi ikhwanikum falam taraw 'uyubakum. Ashiran dafantum mautakum wala ta'tabiru bihi. Akhi al-karim, fanahnu la na'lam haqiqata anna ad-du'a la yustajabu bimujarrad an tad'u shakhsa, bal hunaka shurut la yustajabu bihi du'a. Isma'u hadha al-hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man taba قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. رواه مسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله. الحمد لله، الحمد لله الذي أعطى عبده كتابا كالشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في النور كالنهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات كالليل إذا يغشاها. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الجن والإنس سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي الآخر الزمان. قال الله تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله إني لا أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أول خليفة رسول الله أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قم الصلاة.